Kutorejeshea bidhaa zao, hali ambayo imetatiza biashara zao na kuwaacha kukadiria hasara. Wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Nyali Hezron Awiti, wafanyabiashara hao wanamuomba gavana wa Mombasa Abdul Swamad Sharif Nassir kuingilia kati suala hilo ili waweze kupata nafasi ya kufanyia biashara zao bila kuhangaishwa na maafisa wa kaunti.
Dogo wanafanya biashara barabarani kwa sababu there is no extension of markiti. That's the meaning. Kama kuna mahali pa kufanya biashara, watatafuta popote wafanye biashara, na kabla ya kufanya biashara wanapata ruhusa kwa county government. Hiyo najua ni sheria. Kama governor hawezi kuweka sheria ya kufanya biashara, is a failure. In fact, he need to leave the office.
Hawa hawkers wamekuwa wakifanya hiyo kazi kwa miaka nenda rudi, hata wakati kukiwa na Governor Joho, hata wakati Mombasa County kama bado ni municipality. Hawa wafanyikazi biashara wanakuja wanashikwa na viongozi wa county, mali zao zinachukuliwa, wale wanafaulu kukimbia wanakimbia, wale kidogo ambao wanakamatwa zile mali zao pia zikishachukuliwa pia hawafanyi nini, hawaregeshei.
Tukiona mama zetu, dada zetu na ndugu zetu wakikimbizwa na hawana mahali pengine pa kufanya biashara yao isipokuwa hapo ndio wanapata riziki yao ya kila siku. Tungeomba sana ndugu yetu Abdul Swamad Sharif Nassir aangalie jambo hili haswa wakati huu ambao tuna nini sikukuu zetu za Krismasi na New Year inakaribia.
Na kesi.